Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na tusonge mbele mtazamaji. Mtaala wa umilisi CBE ambao awali ulisifika kwa nia yake ya kukomesha ushindani usiofaa miongoni mwa wanafunzi pamoja na kutilia uzito hadhi ya baadhi ya shule, sasa unaonekana ni kama kwamba unapoteza mwelekeo na kurejea nyayo za mtaala wa awali. Wanafunzi wa gredi ya 9 wanapoendelea na tathmini yao ili kujiandaa kujiunga na shule za sekondari, hatua ya kurejeshwa kwa makundi ya shule kama vile ilivyokuwa kwenye mtaala wa 844 pamoja na harakati za kupata shule bora kumezua upya mijadala ya wasiwasi wa iwapo malengo ya CBC yataafikiwa. Ann Musungu na taarifa hiyo.
Lengo kuu la mtaala wa CBC ni kukuza ujuzi zaidi na kutambua talanta miongoni mwa wanafunzi, kinyume na mtaala wa 844 ambao ulikuwa unatoa uzito zaidi wa mitihani ya kitaifa. Matokeo ya wanafunzi watakaojiunga na gredi ya 10 mwaka ujao utajumuishwa na 20% ya matokeo ya tathmini ya gredi ya 7 na 8 pamoja na 20% tathmini ya gredi ya 6, yani KPSEA.
7 and grade 8, these learners are sitting for the school-based assessments. And that is one strategy of ensuring that we move away from a high-stakes exam that comes at the end of a cycle, but we cumulatively look at how are you acquiring the competencies along the way.
Kadri mchakato wa mpito unavyokaribia, mtazamo wa tathmini ya gredi ya 9 inaonekana kwenda kinyume na nia ya CBC ya kuondoa ushindani na wanafunzi kuitwa kujiunga na shule za sekondari kulingana na matokeo yao. Hata hivyo, takwimu za serikali zimebainisha kuwa zaidi ya shule 5,000 za sekondari hazikuchaguliwa na mwanafunzi yoyote, hali iliyosababisha wanafunzi wengi kung'ang'ania nafasi chache katika shule 4,920.
The selection results, we have seen clearly that more than 5,000 schools out of the 9,700 did not get any learners selected. Reason is because some of these schools, maybe the learners do not prefer them.
Tathmini hiyo pia ilibuniwa kusaidia wanafunzi kuchagua mkondo wa masomo katika shule za sekondari. Hata hivyo, mwongozo uliopo wa jinsi wanafunzi watakavyojiunga na shule za sekondari unaonekana kuwanufaisha zaidi wanafunzi bora. Wanafunzi bora wavulana na wasichana katika sanaa, michezo na sayansi ya jamii pamoja na wawili bora katika mkondo ya STEM watapewa shule walizochagua, na wale pia watakaopata kiwango cha 7 na 8 pia watapata nafasi katika shule walizochagua, hali ambayo itazua ushindani mkali miongoni mwa wanafunzi. Wakati huo huo, wizara imeorodhesha shule za sekondari kwa mbinu huu. Kuna kiwango cha C1, hizi ni shule zilizokuwa za kitaifa, C2 shule za extra county, C3 shule zile za county na C4 shule za kata, ikifufua mfumo ule ule ambao CBC ilikusudia kuondoa. Je, mtaala wa umilisi yani CBC umebadilisha chochote? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba usiku wa leo tunaangazia suala ambalo limekuwa limefichika kwa muda mrefu.